Behind kwamba ndo kwanza nasikia hizi hadithi hapa kwamba wewe uko jela kwa sababu yeye alitaka uende jela na nini nini kilitokea nyuma.
Yani ilikuwa hivi, nikwambie, nikurahisishie story. Kuja kama hivi na huyu photographer
Photographer
Photographer wako.
ambaye yule kijana nadhani yeye anampigiaga picha. Siku moja kabla ilikuwa birthday yangu. Kwa hiyo dogo alikuja kwenye birthday yangu. Kwa hiyo alikuja nikaona kama ni mtu ambaye ananipenda, kaja kwenye birthday yangu, nikamapproach kesho yake kwamba na interview utaenda kunipiga picha.
Okay.
Tukaenda kwenye interview, akawa ananipiga picha kama hivi. Unaona, ilipofika muda wa kuondoka, tumetoka nje, dogo akawa ameita pikipiki na makamera na nini nini. Nikamuuliza unaenda wapi? Anaenda Sinza. Mimi nilikuwa naenda Palm Beach. Kwa hiyo basi nitakushusha Kachube, itakuwa safe zaidi.
Yes.
Umeona? Kampakia kwenye gari ya Kachube Road.
Kachube Road ya Makumbusho.
Nilipompakia kwenye gari nikamshusha pale Akachube na kamera yake na nini. Nilivyokuwa na niko njiani nimefika nadhani Biafra, akanipigia simu. Simu yangu ilikuwa inatumika naongea na simu nyingine. Kaona simu nyingine inaingia ingia, ikabidi nimhold yule mtu nikapokea simu yake.
Ukapokea simu yake.
Ah bana, kwenye hiyo gari nimeangusha pochi yangu. Nikamwambia ni hilo lisikupe shida kwa sababu hii gari ya kwangu mwenyewe nitahakikisha hapandi mtu. Wewe unakuja
Kuichukua tu.
Unachukua pochi yako.
kuchukua pochi yako na nini. Kwa hiyo mimi nikajua jambo la kawaida kwa sababu na biashara zangu nafanya pale Pam, kwa hiyo nikaenda Pam. Ah, dogo akanipigia sana, nikamwambia njoo Pam. Umeelewa? Akasema mimi sio alijibu nini, lakini mimi kwa Pam pale nilipomaliza nikamuuliza uko wapi? Akaniambia mimi nilikuwa nishaanza kuja Pam. Nikamwambia basi hamna shida, tunaweza kukutana kwa mchafu pale Kinondoni pale. Kwa hiyo nikaenda mpaka pale Kinondoni.
Hapo kwenye gari hamna aliyeingia.
Hamna mtu yote aliingia. Sikupakia mtu yote zaidi, nilishuka tu mimi pale Pam nikafanya biashara nikarudi kwenye gari kwa mtu aliingia. Kwa hiyo fika pale na confidence zangu, kwa sababu kitu anachokitafuta mimi sikijua wala sijakiona, umeona. Akaniambia bwana kuna pochi yangu hivi na hivi na hivi. Nikamwambia gari hapo unaweza kani. Lakini dogo akawa hataki kutafuta kwenye gari. Yeye anaongea na mimi tu. Bwana ulivyoondoka tu pale mimi nimegundua ni Nikamuuliza wallet kwa nini? Akasema niko kama na 150,000 kitu kama hiko. Umeona? Kwa mimi nilikuwa na hela, lakini kwa sababu anavyoongea nikasema acha atafute kwanza kitu chake akione mwenyewe, kwa sababu huwezi tu kujaji tu kwamba bwana nikulipe
Akione yeye mwenyewe.
Basi chukua.
au nini. Basi dogo akatafuta pale. Akasema bwana mimi sijaona sio nini na nini nini. Lakini hata washikaji zangu walikuwepo, hata leo ukienda kwa hoji pale pembeni akasema dogo
Mbona kama story ya kutengeneza?
yani kukaa na kitu kwa saa akaonesha kwamba kuna video ana huyo wallet.
Ana hiyo pochi.
Ana unaona hapa kabla sijapanda kwenye gari nilikuwa nayo. Sasa huyu hajapanda mtu itakuwa imepotea. Au turudi pale Akachube uliposhuka.
Tukacheki.
Akachube ataka bana pale sijaangusha pale kwa sababu pale ndo nilipogundulia. Nikamwambia labda ulivyokuwa unapanda kwenye gari. Kwa hiyo kila nikitafuta msaada wa kumpa mawazo labda au awe unakosekana.
Sure.
Inawezekana 150,000 kwa wakati ule kwake ilikuwa ni hela nyingi sana. Lakini mimi ni kiasi ambacho kwa sababu muda huo wakati tunaachana naye nilimpa kati ya 70,000 au laki ya kazi. Umeona?
Hapo umetoka kumlipa.
Nilimlipa.
Du.
Yani nilimlipa kwa sababu si alifanya kazi, kwa hiyo nilimpa hela yake ya kazi. Nikamuuliza katika hiyo tena, nikamuuliza katika hiyo wallet kulikuwa na ile hela ya kazi. Sema ile hela ya kazi nayo, humu kulikuwa na hela yangu ya
Nyingine.
Nyingine.
kodi, hiyo hela nataka nilipie kodi. Kwa hiyo of course nilikuwa na huruma, lakini kutokana na kauli zake nikasema hapana, wacha atafute, anaweza kaiona wallet yake, kwa sababu utakavyo mlipa tunaweza. Nikajua issue kawaida, nikarudi zangu nyumbani kula. Fika nyumbani ananipigia Nay. Licha laki mbili ya dogo bana. Akimbizwa na simu. From nowhere tu nikamwambia Nay.
Imekuwa 200,000 kutoka 150,000.
Nikamwambia Nay. Kwa hiyo mimi nikapanic. Nikamwambia ndugu yangu, hii simu tu ambayo unanipiga nayo naongea nayo unajua ni kiasi gani? Wiki hiyo ananiambia hivyo, mimi nimetoka South Africa. Ilikuwa ikiwa kuna baadhi ya manunuzi ukifanya una claim VAT.
Okay.
Wana kurefund.
Sure.
Walikuwa wame refund hela nyingi ambayo hela nilikuwa hata sijui kama kuna mchongo wa ku refunded vitu.
Ndio hizo veti.
Yani lakini nikamwambia bado pia hiyo sio clarification yoyote kwa mtu. Ujue kama mtu ana mkono, ana mkono tu, hata uwe na bei gani hata na kiasi gani,
Ana mkono tu.
Kweli.
haiwezi kuwa justification kwamba sijachukua au nimechukua. Lakini tu ile disrespect ya kwamba yani unanichukuliaje, kwa sababu mimi wakati naenda kwa Mr. T kuanza kurekodi studio ikiwa Nay, nilikuwa kula yangu yenyewe ni shida. Umeelewa? Kama nilikuwa na sababu ya kuiba ndio ningeiba wakati ule, kwa sababu wanaacha masimu studio wanafanya nini?
Ungeiba kipindi hicho.
Umeelewa? Kwa hiyo ni after all these years nakuwa na nyinyi nikiwa hata kula yangu natoka pale sometimes sina nauli ya dada, nilikuwa natembea kutoka Sinza mpaka Kinondoni.
Makino.
Sijawahi kuchukua kitu cha mtu. Nije kuchukua wakati ambao mtu nimempakia kwa gari yangu. Lakini